Haleluya. Tutaendelea kesho. Haleluya. Tutaendelea kesho. Tafuta mahali pazuri ukasikilize neno la Bwana. Tafuta mahali pazuri, kama umejisikia vizuri kusimama hapo ni sawa. Isogee kidogo nyuma. Yes. Kama unajisikia kusimama hapo vizuri, unajisikia sawa hapo, sawa. Lakini pia kama umekaa na mtu amenuna sana, unaweza ukahama pia hapo, si ndio askofu? Unakuta umekaa na mtu anatisha, yani mpaka akudai hela, lakini ana hasira. Unaweza ukahama hapo ukatafuta mahali ambapo kidogo kuna ulinganifu. Lakini kama umekaa na mtu mzuri, nimefurahi wale wamekuja na viti kabisa, safi kabisa. Hebu tuwapigie makofi wale wamekuja na viti kabisa, safi. Go. Kiongozi wetu amesema tutakuweko hapa siku 6 zijazo. Barikiwa uliosema amen. Hallelujah. Tutakuweko hapa. Ninaamini kufika kesho kote kule kutajaa watu. Hallelujah. Maana hapa hatuhubiri dini mwanangu, tunamhubiri Yesu Kristo, Mwokozi wa ulimwengu.
Watu wamechoka kukaa kwenye vijiwe, wanataka wakae mahali ambapo wataiona baraka ya Bwana. Haleluya. Wangapi wanasema chama cha Yesu kidumu wiki hii? Wangapi wanasema chama cha Yesu kidumu wiki hii? Glory to Jesus. Hallelujah.
Twende tukasome maandiko kwenye kitabu kizuri sana
cha Yohana Mtakatifu.
Nisikilize tu.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 8.
The book of John chapter 8 starting from verse 1.
Taanza na mstari wa kwanza. Biblia inasema walikwenda kila mtu nyumbani kwake, naye Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni. Hata asubuhi kulipokucha, akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa akiwafundisha.
Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa
katika uzinzi, wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa akizini. Basi katika Torati Mungu alituamuru akisema, kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akajiinua asimuone mtu ila yule mwanamke, akamwambia, mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu. Enenda zako, usitende dhambi tena. Inamisha kidogo kichwa chako nishukuru Bwana. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, kaseme na watoto wako katika viwango vikubwa zaidi ya vile umesema na mimi. Kwa jina la Yesu nimeomba nikiamini, sema amen. Nimesoma historia moja inayovutia sana kwenye kitabu cha Yohana Moja kati ya hadithi ambayo inavutia kwenye masikio na kwenye macho ya watu. Yesu, moja kati ya watu ambao walikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuwa na vitu vinavyovutia kwenye jamii. Hakuna kitu nikiwa nakifanya kwa moyo kama kuhubiri injili ya Yesu. Unaweza wewe ukachukulia poa mwanangu, lakini mimi nimeuza bangi miaka 4. Mimi nimeiba, nimepigwa sokoni. Injili hii imegeuza maisha yangu. Kwa hiyo naiheshimu injili kuliko chochote. Mimi sio mtoto wa pasta, mimi sio mtoto wa askofu. Nyumbani kwetu sijawahi ona Biblia, sijawahi ona kitabu cha tenzi mwanangu, sijawahi ona mtoto mdogo anabatizwa nyumbani, sijawahi ona. Babangu alikuwa na wake watatu na mama yangu alikuwa watatu kuolewa. Maisha yetu tulikuwa tunaabudu mizimu. Leo injili ya Yesu imenipa heshima, ninahubiri kimataifa. Kwa hiyo naiheshimu injili kuliko chochote. Unaweza ukaona suti ukajua jamaa amezaliwa kanisani. Hapana. Hizi ni suti nimefundishwa na wachungaji, lakini nilikuwa na hereni kwenye masikio. Haleluya! Nilikuwa ovyo, nilikuwa choka, lakini nimekutana na mwanaume mmoja. Ninapomhubiri nataka utulie usikilize. Ninapomsema nataka ukae kimya umsikilize. Kama kuna watu Igunga wananielewa, shangilia jina lenye power la Yesu Kristo. Glory. Hapa si nimekaa vizuri tu? Hapa nitakuwa comfortable zaidi. Na uzuri wake Mungu naye ametumba vizuri sana. Haleluya. Haleluya. Nimesoma habari ambayo inavutia, kisa ambacho kinatamani kukisikiliza. Yesu akiwa kwenye nyakati zake, na kulikuwa na sheria kwa Wayahudi ya kwamba akikamatwa mtu anafanya maovu, anafanya uzinifu, anatakiwa akamatwe, apigwe mawe mpaka afe. Na ndio ilikuwa adhabu hiyo. Hata leo kuna nchi ukifanya dhambi unapigwa mawe mpaka unakufa. Wakasema Yesu tutamkamata na injili yake ya ajabu ajabu. Huyu sasa tulielezwa na Musa ya kwamba watu wakifanya dhambi tunakamata, tunapiga mpaka wanakufa. Hawakuelewa kitu kimoja. Ujio wa Yesu ni tofauti na Musa. Ujio wa Yesu ni tofauti na Elia. Ujio wa Yesu ni tofauti na Yohana Mbatizaji. Ujio wa Yesu ni tofauti na Ibrahim. Ujio wa Yesu ni tofauti na mama yetu Maria. Ujio wa Yesu unapita viwango. Ujio wa Kristo unaenda viwango zaidi ya viwango. Ujio wa Elia ulikuwa ukikosea, anasema moto ushuke utafune watu wafe, lakini ujio wa Kristo Yesu hapana, hapana. Waliochoka kwa Yesu wanaisha, waliokataliwa kwa Yesu wanaisha, waliotengwa Yesu anasema waje, ninaweza nikawakumbatia. Haleluya, haleluya. Wamejiandaa kupiga mawe, Yesu amejiandaa kusamehe. Wamejiandaa kuua, lakini Yesu amejiandaa kusamehe. Nataka jioni ya leo Yesu akakusamehe. Wewe unahitaji msamaha, hauhitaji utajiri, unahitaji Yesu akusamehe. Akikusamehe, amani ya moyo itaingia. Ikiingia amani ya moyo, maisha yako yatageuka. Shangilia jina lenye power la Yesu. Yesu katulia.
Wakasema tunataka tuwe karibu kuua.
Wewe unasemaje? Ukifuata Yesu anavyoongea hautakata tamaa. Ukisikiliza Yesu anavyoongea hautajiua.
Sikia Yesu anavyosema, hautajikinai dadangu, hata kama hauna shepu, Yesu atakupa maisha. Hata kama hauna sura, Yesu atakupa maisha. Haleluya, haleluya. Yesu akauliza mwanamke, akawauliza, asiye na dhambi katikati yenu awe tayari kupiga na kuua.
Jamaa wakajiangalia mmoja mmoja,
Akaanza kukimbia, wote wakakimbia, huko sina habari nako. Wakabaki wawili, wakabaki Yesu na mwanamke kahaba. Yaani ni sawa na mgonjwa, wamebaki na dokta, mama mjamzito na dokta anayezalisha, wakabaki wawili. Yesu anamwambia wako wapi waliokuwa wanataka ufe? Maana mimi kwenye nafasi yangu watu kama nyie hawafi. Ninaahirisha maisha yao mabaya, ninabadilisha. Wewe sio wakufa, wewe ni wakuishi. Ninachoomba ni kitu kimoja, usifanye dhambi tena. Mwanamke anaondoka, haamini macho yake, yaani anakimbia, anageuka, amefunguliwa, ametoka kwenye mateso. Tunahubiri hapa, Yesu ameahirisha mabaya yetu. Tunahubiri hapa, Yesu ametusamea. Wengine tungefia jela, nasema tungefia jela, lakini leo Yesu amebadilisha maisha yetu. Ninakumbuka siku moja nikiwa na rafiki yangu John, tuko maeneo ya Ghana Mbeya, tunatafuta hela ya maisha. Nikamwambia John, kuna mali nimechora mchongo, twende tukaibe, tukivaa suti hapa hatuonekani kama tumewaiba. Nikamwambia John twende,
tukaondoka na John. Ondoka, ondoka na John.
Tukafika kwenye nyumba kubwa kubwa namna hii. Kwa nje kuna ukuta, ule ukuta kwa nje mfupi, lakini kwa ndani ni mrefu sana. Mimi nikapanda haraka, kasimama kwenye ukuta, naangalia kwenda chini, ni kurefu. Mwenzangu nimemwacha nje, naenda kubeba nilichotumwa kubeba. Nikajiachia kutoka juu, nikashuka chini. Kishindo kiliposikika, kumbe watu walikuwa hawajalala sawa sawa. Kumbe walikuwa bado hawajalala. Nikasikia mlango unafunguka, nikasikia komeo zinaachia, nikasikia mlango unafunguka. Naenda wapi? Ule ukuta maskini ya Mungu kwa ndani ni mrefu sana, yani ni mrefu viwango vikubwa, hauwezi ukapanda. Nikisema niende getini, tayari sijajua tunafunguaje, nitakamatwa. Nikaangalia kushoto, nikaona kuna kibanda, kibanda cha bata. Ole wangu, zingekuwa nguruwe ningenyoka. Kibanda cha bata. Nikaingia kwenye banda la bata, na bata wamebarikiwa, wanaunguruma tu, hawapigi kelele, hawapigi kelele. Mlango ukafunguka, mlango ulipofunguka, baba ametoka na tochi, anauliza, nimesikia mtu ameingia. Mtoto wake anasema, baba hujasikia vizuri, hakuna mtu ameingia, mimi niko kwenye bata. Tetemeka, yani mambo yanayumba, sielewi nini kitatokea kwenye kibanda cha bata. Mikojo inatoka yenyewe bila kulazimishwa. Niko kwenye banda la bata, lakini leo Yesu aliye hai ameahirisha mabaya yetu, yameahirishwa, mabaya yetu yameahirishwa. Nasema Yesu anaweza akaahirisha mabaya ya mtu yakageuka. Yesu anaweza. Unaweza ukawa unaitwa jina baya, watu wanakujua kwa jina baya.
Jioni ya leo nimemleta Kristo, anaweza akabadilisha majina mabaya yakageuka yakawa majina yenye baraka na neema. Watu wa Igunga, nimekuletea Yesu, anaweza akaahirisha maisha yako yakaahirishwa, mabaya yako yakaahirishwa. Wengine mmelaaniwa ya kwamba mtakufa. Injili ya leo inaweza ikapindua matokeo ya Injili ya leo inaweza ikaahirisha, inaweza ikaahirisha maisha yako mabaya. Uenda uko hapa unavuta bangi, mimi nilikuwa nauza mwanangu, nauza tena ya Sumbawanga. Ukipiga pafu moja mahali ambapo ni tambarare, unahisi kama pana mashine.
Maana kuna mtu amekaa huko anasema hao ni Wakristo, hao ni warokole. Mwanangu mimi msera nganju nganju,
sio mchee, msera choka, msera aswa. Zisikudanganye tai hizi, hapana.
Haleluya. Kuna mahali tumetoka. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Lakini Yesu anaweza akaahirisha maisha yako mabaya yakabadilishwa, maisha yako ya kukataliwa, Yesu akaachia kibali. Kwa jina la Yesu nimekuja jioni ya leo, maisha yako yakaahirishwe, mabaya yako yakaahirishwe. Walioishi utakufa, hautakufa. Kwa jina la Yesu utaishi uyaone maisha ya neema na baraka ya Yesu Kristo. Maana Yesu anaweza akaahirisha. Walitegemea mama atauawa, Yesu anapindua meza. Roho ya mauti inaondoka, roho ya balaa inamwacha. Kuna watu Igunga hapa, kuna roho zitakuacha, kuna roho zitakuacha, kuna shida zitakuacha, kuna mateso yatakuacha, kuna unyonge utakuacha, kuna umaskini utakuacha, kuna balaa zitakuacha. Sijui kama unanielewa. Kuna laana zitakuacha, hata kama watu walikufusa, yupo Yesu aliye hai. Anaweza kukukumbatia, anaweza kukushika, anaweza kukubariki, anaweza kukuinua. Wangapi wako tayari kuinuliwa na Yesu, kuponywa na Yesu aliye hai? Shangilia jina lenye power la Yesu, shangilia jina lenye power la Yesu aliye hai. Kuna watu watakuhukumu, kuna wachawi watakuroga, lakini sio Yesu, sio Yesu. Kuna watu wanasubiri uachwe na mume wako ili waone unavyoteseka, lakini sio Yesu. Haleluya! Yesu ana upendo, Yesu ana maisha, Yesu ana huruma. Shangilia jina lenye power la Yesu aliye hai.
Na ndio maana akihubiriwa Yesu, wale walioonekana
choka mbaya ndio wanaobadilika.
Akihubiriwa Yesu,
wale walioishi watapotea. Mama yangu alikuwa anaongea kwa Kiruga, anasema hilo likariana, yaani huyo sio mtoto inga na menye na tagaga, yaani ningekuwa najua ningetupa, lakini kumbe vilivyotupwa ipo mikono inaweza ikakupokea. Nasema hata kama umetupwa, ipo mikono ya mwanaume mmoja anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaweza pokea maisha yako yakawa sawa. Shangilia jina lenye power.
Nakumbuka nimewahi umwa kaswende, nimewahi umwa kaswende, nimewahi umwa kaswende.
Unaumwa mpaka kiuno kinakatika. Yaani ukitembea
unatembea kama gari limekata center board. Ukiona watu unaweka pause kwanza, wapite. Wapite waende. Na hapa wako wengi walioumwa hiyo.
Wako wengi.
Ila mimi nawasemea kwa niaba yenu. Haleluya. Tulikuwa choka, tulikuwa ovyo, lakini mwanaume mmoja ninampenda kwa sura, ninampenda kwa tabia, ninampenda kwa majina, ninampenda kwa uwezo, ninampenda kwa jinsi anavyojali. Anaitwa nani dadangu? Anaitwa nani? Afanani na mitume, afanani na manabii. Manabii wanataka hela, Yesu anataka roho. Manabii wanataka mchanga, Yesu anataka roho. Shangilia jina lenye power la Yesu. Maisha yako yanaweza yakaahirishwa tena, ukurasa wako mbaya unaweza andikwa upya. Haleluya. Nimehubiri vizuri sana hapo. Haleluya. Ukurasa wako unaweza ukaandikwa tena upya. Hata kama ulizalia nyumbani, usijikatae. Ulitaka uzalie wapi? Ulitaka uzalie sokoni? Wote wanazaliaga nyumbani. Hata mimi nilizalia nyumbani, lakini nilipokutana na mwanaume mmoja anaitwa Yesu, maisha yangu yamebadilika, maisha yangu yameinuka kwa jina la Yesu. Shangilia jina lenye power la Yesu. Shetani atakiona cha moto, shetani atakiona cha moto. Hapa kipo cha moto, nasema kipo cha moto.
Haleluya, haleluya.
Hapa kipo cha moto, na kama yupo ambaye anatuletea shida, wala usiogope, sisi tuna uwezo kwa jina la Yesu. Hebu tulia hapo, acha kuogopa vitu vya kishamba. Kaa chini hapo usikie maneno ya Bwana. Mbona mnakaa ba hata mkiwa na manderekere hamtoki ba, unakaa hapo hapo.
Umeiba mume wa mtu na bado uko ba, hautoki huko hapo. Umeiba mke wa mtu na hautoki ba, uko hapo hapo.
Tulia hapo. Haleluya. Yesu akaahirisha maisha yako. Yesu akageuza maisha yako. Na zamani mlikuwa mnadharau, mnaongea kwa dharau, mnasema warokole, wajinga wajinga, wanaokoka, wao wapumbavu pumbavu.
Umekutana na wapumbavu wangapi mwanangu? Njiani wamevaa kama nilivyovaa. Kama sio dharau. Umekutana na vijana wangapi mtaani ambao ni wapumbavu
wamevaa hivi? Acha dharau. Sisi ndio tulikuwa wasela wenyewe. Ukipita kona zetu nikikuweka roba,
unatoa vyote ulivyo navyo. Na hapa mwili umepungua mwanangu, maana injili inakamua. Hapa mwili umepungua mwanangu, manake ni bonge ya mtu. Nilipokuwa naokoka nilikuwa nanyanyua midi hiyo peke yangu naichomoa juu. Bonge ya mtu. Na nilikuwa nainua vyuma niweze kusurvive. Yaani nilikuwa siinui nitengeneze mwili wa mauzo.
Nikikunyosha unyoke. Unapigwa moja ya kichwa, utafikiri umepigwa na nondo, kumbe umepigwa na jebu ya mwanaume mmoja. Lakini leo tumekutana na Yesu aliye hai. Amebadilisha maisha. Tumekuwa wastaarabu, tunajua kuoga, tunajua kuvaa. Kama kuna watu Igunga wananielewa hapa, shangilia jina lenye power la Yesu Kristo. Anaweza Yesu akapindua matokeo yako mabaya akayanyosha.
Yakakaa sawa. Na mimi nimekuja jioni ya leo, kuna maisha yatakaa sawa, kuna tabia zitakaa sawa, kuna mwelekeo utakaa sawa, kuna ramani itanyoshwa. Haleluya. Kuna kitu kitakaa sawa. Yesu akamwambia yule mama, nenda, wala mimi sikuhukumu tena. Yesu hayupo kuhukumu. Yesu yupo kusamehe. Yesu yupo kutupa maisha mapya. Yesu yupo kutusafisha. Yesu hatupo kutunyong'onyeza. Yesu yupo kutuponya. Akakuponya jioni ya leo. Utoke hapa umehurumiwa. Utoke hapa umesamehewa. Utoke hapa umekumbukwa. Utoke hapa umeoshwa.
Simama juu kwa miguu yako.